Hii ni sehemu ya mwisho kabisa, sehemu ya 10 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Ilibakia Kiduchu Tu, iliyoandikwa na mtunzi Edgar Mbogo. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Namba za simu za Bwana Edgar ni 0717 924 403. Simulizi hii tunaimalizia hapa leo katika YouTube channel ya Simulizi Mix. Lakini nikwambie tu kama uko na application ya SMX app, basi huko kuna simulizi nyingi sana zinaendelea zikiwa ni mpya kabisa, hapa hazijaendelea bado. Unaweza kupakua application hiyo ukaenjoy mwendelezo wa simulizi nyingi ambazo inawezekana unazipata kwa uchache sana hapa YouTube. Kama nakumbuka vizuri, sehemu iliyopita, sehemu ya 9 tulipoishia ilikuwa ni pale ambapo tumeshajua kumbe ilibakia kidushu tu Bwana Dennis ale kitumbua cha binti yake mwenyewe. Hiyo ni mara baada ya aliyekuwa mpenzi wake Nuru kuungana na mama yake ili wamkatae Dennis na kumpatia mtoto yule mtu mwingine. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu ya mwisho kabisa. Nuru alikuwa anaendelea kusimulia. Ilifika wakati hata babake alimtimua Ramadhani kwenye magari yake. Ilikuwa na mara baada ya kuona kwamba Ramadhani alikuwa anashindwa kupeleka pesa za maingizo, na hiyo ilipelekea kushindwa kuhudumia magari yale. Hapo sasa Ramadhani akiwa amekosa pesa wala sehemu ya kupata pesa, akaanza tabia ya wizi mitaani. Alikuwa anakaba watu na wakati mwingine alikuwa anauza vifaa vya ndani pindi alipokuwa anakosa pesa, yani alikuwa anauza hata vifaa vya ndani kwetu. Aliuza vitu vingi sana vile ambavyo nilikuwa nimemwachia Nuru. Sasa wakati Nuru yuko kwenye biashara zake za vitumbua pamoja na mabumunda, familia yao yote ilianza kumchukia. Sikuwa na sehemu ya kumpeleka Ramadhani, lakini na mimi nilikuwa nimeshamchoka tayari. Alizungumza vile Nuru ambaye anaeleza kwamba wakati Aisha akiwa darasa la 3, mzee Mwelondo alimuondoa Ramadhani pale Songea. Alikuwa anaona kwamba alikuwa na matukio mengi sana ya wizi na muda wote anaweza kuuawa ama kupelekwa polisi. Kwa hivyo alimtafutia kazi huko Masasi kwenye shirika moja la ununuzi wa korosho, na ndio chanzo cha wao kwenda Masasi, ambako huko alianza vizuri sana mpaka alikuwa amebadilika kweli kweli. Lakini mara baada ya kukaa mwaka mmoja na nusu tu, kipindi Janet akiwa darasa la 4, ndipo mambo yalipoanza kubadilika upya. Kwanza alianza tena kulewa ovyo pombe, na pili alianza kumsimanga Nuru na alikuwa anamnyanyasa mtoto Janet. Alikuwa anasema kwamba nimempatia mtoto ambaye sio wake. Alikuwa hataki kabisa hata kumnunulia kalamu ya shuleni. Alikuwa anasimulia vile Nuru, na huko alikuwa anaendelea kueleza kwamba hapa alilazimika kuanza kutafuta biashara ndogo ndogo kama vile kuuza bagia ama nyama ama kuku wa kienyeji kwa kutembeza kwenye sinia. Alikuwa anauza maeneo ya stendi kuu, na alipoona sasa maisha yanazidi kuwa magumu, ndipo alipoachana na Ramadhani yeye kwenda kuomba eneo la kuishi kwenye kijiji cha Chikunja. Ilikuwa ni mara baada ya kujieleza vizuri katika serikali ya kijiji, na ilimpatia eneo kama kumwazima tu, maana lilikuwa ni eneo la serikali ya kijiji ambalo hili lingechukuliwa muda wowote ambapo lingehitajika. Nuru alikuwa anafanya biashara yake na huku alikuwa anajihusisha na kilimo pia, na kwa Ramadhani alikuwa anafukuzwa kazi kutokana na ulevi uliokithiri. Alipojaribu kurudi tena kwa Nuru, Nuru alisaidiwa na serikali ya kijiji kumtimua Ramadhani ambaye huyu hakuwa na njia yoyote ya kuishi Masasi zaidi ya kurudi nyumbani kwa Usonge ambako huko haikujulikana kabisa alizungumza kitu gani kilichosababisha familia zote mbili kumchukia sana Nuru, ambaye huyu aliamua kutokurudia tena makosa kwa kuishi tena na Ramadhani ambaye alimsababisha ashindwe kabisa hata kwenda kujieleza kwa mama yangu juu ya ukweli kuhusiana na mtoto Janet ambaye ndiye Aisha mwenyewe, eti kwamba ni mtoto wangu mimi. Aliamua kuishi na siri yake mpaka siku akikutana na mimi ndio anieleze, ama siku ambayo angeona kwamba inafaa kumweleza mtoto wake Aisha ndio amweleze. Ukweli simulizi yake Nuru yakanifanya nivute pumzi ndefu na kuishusha kwa nguvu. Kisha nilimtazama Nuru ambaye huyu alikuwa ananitazama tu kwa sura ya uchangamfu. Nilishangaa sana uchangamfu wake ulikuwa ni wa nini? Ama alikuwa anaamini kwamba ninaweza kumrudia tukawa tunaishi kama mwanzo? Alafu sasa nikamtazama Aisha ambaye huyu niliambiwa kwamba ndiye Janet mwenyewe ambaye ni binti yangu kabisa mimi. Hakuweza kabisa kunitazama, alikuwa anatazama chini muda wote kwa aibu tu. Nimefurahi sana kusikia hivyo Nuru, na nashukuru sana kwa kunirudishia mwanangu. Asante sana Nuru.
Asante kwa kunifanya niitwe baba tena. Nilimweleza vile Nuru na kisha nikamtazama Janet na kuweka kiganja cha mkono wangu kichwani mwake. Yeye alikuwa ametulia tu kimya kabisa na alikuwa ameinamisha kichwa chake chini. Ajet, wewe ndiye mwanangu mimi. Imetimia sasa kama ambavyo ulikuwa umeomba. Nadhani unakumbuka ulisema kwamba natamani sana ningekuwa baba yako. Sasa maisha yatakuwa mazuri sana kwangu. Mwanangu, utasoma kwa raha na starehe. Utakaa sehemu nzuri, sio pale hostel tena. Jiandae sasa ukamwone bibi yako Nachingwea. Nilizungumza vile na hapo nikamwona Nuru akiwa anaacha tabasamu pana kweli kweli. Dennis, usinione hapa muda wote tunafurahia. Ukweli nimefurahi sana kuona ukiwa katika hali nzuri tofauti na vile ambavyo ulikuwa umeondoka Songea. Nilikuwa napata wasiwasi sana na kujiuliza ungeenda kuishi vipi huko ambako ulikuwa unaelekea, ambako kwa vyovyote vile lazima ungekuwa mgeni. Lakini pili nimefurahia sana kuona kwamba umekutana na binti yako na umeweza kumsaidia bila kujua kwamba ni binti yako. Lakini mimi naamini kwamba damu nzito kuliko maji. Uliweza kumsaidia binti yako kabisa, alizungumza pale Nuru. Na hapo Janeti aliyekaa muda mrefu bila kuzungumza naye akazungumza. Yaani mama, wewe unasema tu hapa, lakini mimi nakwambia kwamba ilibakia kiduchu tu yani, alizungumza pale Aisha tena. Hapo nikajikuta nikiwa nacheka mwenyewe, lakini nashukuru kwamba Nuru hakuelewa kabisa binti yetu alikuwa anamaanisha kitu gani. Ndio maana mimi kila siku anakuambia kwamba uwe una swali, si unaona sasa kukuacha? Alizungumza vile mama Janet, na hapo Jani akaongeza pia, wewe sema tu. Hapo tukacheka kwa nguvu wote. Haya Janet, basi maisha hiyo ibakie kwamba ilibakia kiduchu tu kama ulivyosema, sawa? Nilimaliza mjadala vile na huko moyoni mwangu nilikuwa nimeshaondoa mawazo juu ya kumtamani binti yangu mwenyewe. Ishu ikawa wakati wa kuondoka sasa. Janet hakutaka kabisa tumwache mama yake Nuru. Baba, kama kweli umekubali kuwa mimi ni binti yako, basi naomba tukaishi na mama. Hata kama hajarudiana na wewe, lakini hatuwezi kabisa kumwacha mama katika mazingira kama haya. Wakati sisi huko tutaenda kuishi vizuri. Sikuchukua muda mrefu sana kulitolea maamuzi ombi la Janet. Mwanangu, ikiwa ndio ombi lako la kwanza kabisa kuniomba, basi mimi nalikubali na tunaondoka na mama kesho kutwa Jumatatu kwenda Dar es Salaam kuanza maisha mapya. Lakini usijaribu kuongeza ombi jingine juu ya swala hili, sawa? Nilimweleza vile Janet ambaye alishika kidogo akiwa anasaidiwa na mama yake. Ndivyo ilivyokuwa. Tuliondoka wote na kisha kuelekea Nachingwea. Nuru alikuwa amevalia nguo mpya kabisa ambazo tulikuwa tumemnunulia, ambako huko walikutana na mama yangu mzazi ambaye tulimsimulia mkasa mzima ilivyokuwa. Huku Nuru pia alikuwa anaomba msamaha sana kwa mama ambaye huyu alimsamehe, akimweleza kwamba ilikuwa sio kosa lake, bali lilikuwa ni kosa la mama yake pamoja na mamake na Ramadhani. Tulikaa wote pale nyumbani kwa mama, ikiwa ni pamoja na kumtembelea babu kule Mwenge. Tulienda kutembelea kaburi la baba pia, na pia tulikwenda kutembea tembea mjini Nachingwea tukifanya manunuzi kidogo kidogo kwenye maduka ya nguo na vitu ambavyo hivi tulikuwa tunaona kwamba vilikuwa ni muhimu. Tulikuwa tunazungumza na kucheka kwa pamoja, na huko Janet, yani Aisha alikuwa ni mwenye furaha muda wote. Hata alipokuwa nyumbani pia alikuwa anapenda sana kukaa karibu na mama akiwa anamsaidia kazi za jikoni. Walikuwa wanazungumza na kufurahia maswali ya usumbufu hapa na pale kuhusiana na mimi. Mama pia alikuwa anasema kwamba nimefanana sana na binti yangu Janet. Ndipo sasa nilipokumbuka baadhi ya matukio ambayo haya mwanzo sikuwa nimeelewa kabisa. Mojawapo lilikuwa ni tukio la wale vijana pale mpakani kuniomba msamaha. Ilikuwa ni pale ambapo alikuwa anamsumbua Janet pale. Lakini pili, jamaa ambaye nilikuwa nimekutana naye pale Somanga na kusema kwamba hakujua kama nina binti mkubwa kiasi kile. Na hata yule muuza chips pamoja na muuza duka pale Masasi alipokuwa anasema kwamba mimi na Janet ni baba na mtoto wake. Hapo ndipo nilipokumbuka kwamba kumbe hawa wote walikuwa wanaona kabisa kwamba mimi nilikuwa nimefanana na Janet. Ulalaji ulikuwa ni Nuru na binti yake. Mimi nilikuwa nalala peke yangu. Japo kwa siku zote tatu tulikuwa tunakula pamoja na kuzungumza kwa furaha kama vile hatukuwa na jambo ambalo hili lilikuwa limetokea miaka iliyopita. Tulikaa mpaka Jumapili jioni nilipowapeleka stendi na wakaenda Chikunja. Tulikuwa tumeshasherehekea Pasaka pamoja. Lakini pili niliwakabidhi pesa shilingi 100,000 kwa ajili ya kulipa madeni pamoja na kufanya maandalizi ya safari, na kwamba huku angerudi kusalimia wakati tunapita kuelekea Nachingwea ama Songea. Jumatatu niliondoka Nachingwea. Ilikuwa ni saa 1 za asubuhi, na huku mama alikuwa anasisitiza kama nikiwa tayari kuoa basi nimsamehe Nuru na kisha kurudiana naye, kwa maana kwamba atakuwa amejifunza na hataweza kushawishika tena kirahisi. Lakini kiukweli sikuwa tayari kabisa kufanya hivyo.
Niliondoka zangu kuelekea Masasi nikiwapitia kina Nuru pale Chikunja, ambapo hapa niliwakuta walikuwa wamebeba kila kitu kuanzia vyombo vya jikoni mpaka mifugo pia. Yaani kuku na bata walikuwa wamebeba. Nilimweleza Nuru kwamba achane na vyombo, lakini kuku na bata tuliwabeba, maana ni kitu ambacho nilikuwa nakipenda sana. Tulikunja siti za nyuma na kuweka tenga mbili zilizokuwa na mifugo hiyo. Safari ilianza na kwa majirani walikuwa wanatusindikiza tu kwa macho na huku walikuwa wanapunga mikono yao kuwasisitiza kuja kuwatembelea mara kwa mara. Tulifika Dar es Salaam na kuanza maisha mapya kabisa tukiwa watatu. Kila mmoja alikuwa analala chumba chake. Nilikuwa nahakikisha binti yangu anapata kila kitu ambacho alikuwa anahitaji. Ni kama nilikuwa nataka afidie kila kitu ambacho alikuwa amekikosa pindi alipokuwa mbali na mimi. Nilihakikisha anaanza mafunzo ya kuendesha gari kwa siku za Jumamosi pamoja na Jumapili. Sikuacha kumhudumia mama yake pia, yani Nuru, ambaye huyu ndiye aliyekuwa anashinda nyumbani kwa siku za kwanza kwanza. Nilizungumza naye vizuri tu na tulikuwa tunacheka pamoja. Nilikuwa namhudumia pia kila kitu ambacho alikuwa anahitaji na kila ambacho nilikuwa naona kwamba alikuwa anastahili kukipata, basi nilikuwa namhudumia kuanzia mavazi mpaka huduma nyingine za ndani pia, lakini sio dudu, kitu ambacho kilifanya Janet afurahie sana na kujiona sasa yuko na wazazi wake wote wawili. Mwezi wa 4 mwishoni sasa mwaka huu nilimfungulia duka kubwa sana nje ya nyumba yetu. Ukweli sasa anajizolea wateja wengi sana, na huku Nuru mwenyewe pia akianza kubadilisha muonekano wake kuanzia sura pamoja na umbo la mwili ambalo hii lilikuwa limeshaanza kurudisha nyama ambazo alikuwa amezipoteza. Ndani ya mwezi mmoja tu alianza kuonekana kama dada yake na Aishat kwa jinsi alivyokuwa amebadilika na kuwa mzuri, na huku ngozi yake ikiwa ni nyororo kweli kweli. Binti yangu sasa huko shuleni ambako alikuwa anasoma alikuwa anaonekana kwamba ni mtoto wa kishua, na sasa alikuwa amebakiza mwezi mmoja amalize mafunzo yake ya udereva ili kusudi apate leseni yake, na mimi niweze kumwachia gari moja awe anaenda nalo chuo. Nakumbuka weekend ya kwanza kabisa katika mwezi wa 6 huu ndio nilitangaza msamaha rasmi kabisa kwa Nuru kwamba nimemsamehe, lakini nikamweleza kwamba sijakarudia tena jambo kama hilo, maana nimeweza kusikia habari nyingi sana za watu kuuana na kesi kama ile ya kusingiziana mimba. Na wiki iliyofuata sasa, wiki ya pili katika mwezi wa 6, tulienda Songea kuwasalimia wazazi wa Nuru, ikiwa ni pamoja na kuwajulisha kwamba tunaishi pamoja. Nashukuru tulipokelewa vizuri kabisa, tofauti na wakati ule. Mama Nuru akanieleza kwamba kuna siku aliniona Songea na kujaribu kunikimbilia kusudi anieleze kuhusu ukweli juu ya familia yangu, yani mwanangu Janeti, lakini hakuweza kabisa kunifikia kwa sababu nilikuwa nimeshaondoka. Mama Nuru hakuishia hapo tu, aliniomba sana msamaha kwa kile ambacho kilikuwa kimetokea miaka mingi iliyopita. Sikusita kumsamehe, lakini pia alimweleza Nuru jinsi Ramadhani alivyokuja kuambia watu Nuru alikuwa ameachana naye kutokana na tabia mbaya ya umalaya ambayo hii alikuwa ameianza huko Masasi, na ndio kisa cha Mama Nuru kumsusa Nuru na kukata kabisa mawasiliano naye. Nuru alimsamehe mama yake na kisha kushika na mikono. Kitu ambacho unabidi ukifahamu ndugu msikilizaji ni kwamba safari yangu ya kurudi Dar es Salaam sasa kutokea kule Songea niliondokea kituo cha polisi cha wilaya. Maana jioni ya siku ile Jumamosi, ambapo Jumapili nilikuwa naondoka zangu na familia yangu, yani Nuru ambaye nilikuwa nimeshamrudia na binti yangu Janet ambaye mpaka leo tulikuwa tumeshaenda mahakamani na cheti chake cha kuzaliwa ili kusudi kurudisha jina lake la mwanzo la Janeti. Mida ya saa 2 za usiku tulishangaa kuona kwamba Ramadhani aliyokuwa amechafuka na kunuka pombe za kienyeji akiwa na mama yake, yani mama Ramadhani, walikuwa wanaingia pale kwa kina Nuru kwa fujo kweli kweli. Haya mama Nuru, nadhani sasa umeamini kwamba mtoto wa kwa wa mwanangu mimi kiko wapi sasa? Alikuwa anazungumza vile mama Ramadhani kwa sauti ya kumsuta mama Nuru, yani mama mkwe wangu ambaye huyu hakubaki nyuma naye. Hivyo mama Ramadhani, wewe ni kwa nini hutaki kumwona mtoto wangu anaishi kwa amani? Nani aliyesema kwamba ile mimba ni ya Ramadhani? Si wewe mwenyewe au? Si wewe pamoja na huyo mtoto wako ndio mlisema kwamba mimba ni ya Ramadhani? Mwanangu si alikataa na nyie mkamng'ang'ania, mwisho wa siku mkamfuja mwanangu kwa kumnyanyasa we. Alikuwa anazungumza vile mama Nuru kwa sauti ya juu kweli kweli. Siku ile jioni mzee Abdul Mariki alikuwa amesafiri. Yaani babake na Nuru alikuwa amesafiri. Alikuwa ameenda kazini kwake huko Selu huko. Bwana, sisi hatujaja kwa ugomvi hapa. Tunachotaka ni kwamba huyu hawala wa binti yako alipe fidia ya mwanangu kumlelea binti yake miaka yote. Alizungumza vile mama Ramadhani ambaye kiukweli alikuwa anaonekana kuwa katika maisha magumu kidogo, maana kwa muonekano wake pia ulikuwa umebadilika kweli kweli na kuwa choka mbaya sasa. Eti unasemaje wewe? Kwa malezi gani ambayo alikuwa anatoa mlevi wako wakati Nuru alimlea mwenyewe Aijati mpaka amekuwa binti mkubwa sasa hivi? Alikuwa anapaza sauti vile mama Nuru, na hapo nikaingilia kati.
Mama, wacha tu nitawalipa mimi, lakini waende kwanza mahakamani na pia ajiandae kulipa usumbufu wote alioleta mara baada ya kusingizia kwamba binti yangu ni binti yake yeye. Nilizungumza vile na hapo ni kama nilikuwa nimemtibua Ramadhani ambaye kutoka alipoingia mle ndani alikuwa amekunja sura kwa hasira kweli kweli. Nikamwona alikuwa anatoa bisibisi na kisha kunifuata kwa fujo, akavuta nyuma na kisha kuisogeza mbele kwa nguvu kwa lengo la kunichoma nayo, lakini nikamwahi kwa kumdaka ule mkono ambao huu ulikuwa umemkosesha nguvu kabisa. Hiyo yote ni kutokana na vilevi ambavyo alikuwa anavitumia. Kisha nikamvuta kwangu na kisha kumtandika kichwa kimoja matata juu ya mgongo wa pua. Hapo akajibwaga chini na huku alikuwa anatoka damu puani. Jamani, mwanangu amemuua. Mwanangu alikuwa anapiga kelele vile mama Ramadhani ambaye huyu alipiga simu kwa mume wake na kumweleza kilichotokea. Huku Ramadhani alikuwa ametulia tu pale chini kwa dakika kadhaa bila kutikisika. Ile tu anainuka babake huyo hapa akiwa na polisi kadhaa. Wakanisomba mpaka kituo cha polisi cha wilaya ambako huko nilitoa maelezo yangu na mimi nikaonekana sikuwa na kosa lolote. Nikaachiwa na tayari mke wangu Nuru pamoja na binti yangu Janet walikuwa wameshanifuata na gari. Walikuwa na mama mkwe ambaye huyu aliniomba msamaha kwa niaba. Swala hilo likaishia pale. Akina Ramadhani hawakurudia tena kunichokoza na mimi nilisafiri siku ya pili asubuhi na familia yangu yote kuelekea Dar es Salaam. Maisha yaliendelea. Lakini jana sasa, ikiwa ni siku ya tatu kutoka nimerudi kutoka Songea mida ya saa 2 usiku, nikiwa na mke wangu Nuru pamoja na binti yetu Janet tunatazama taarifa ya habari, nilipokea ujumbe wa WhatsApp kwenye simu yangu ambao huo niliufungua kwa kujiamini kweli kweli na kisha kuusoma. Mambo baby, mimi ni Husna ama Mama Rei. Mwenzako nilijifunguaga salama na mtoto wa kiume amefanana kweli na wewe. Nikipata nafasi basi nitakuletea umwone mtoto wako, na pia nambari yako nimemtumia na Mama Tony. Anataka kujulisha kwamba mwezi ujao ni birthday ya mwanaye wa kiume ambaye pia umezaa naye. Itafanyika kule kule Goba. Lakini naogopa sana ukienda mume wake akikuona tu atastukia, maana mmefanana kweli na huyo mtoto. Ilikuwa ni message ya WhatsApp ambayo Mama Rei ama Husna alikuwa amenitumia. Hapo nikamtazama Nuru na huku nilikuwa nimetoa macho kwa mshangao kweli kweli. Mambo yashaanza upya sasa. Vipi baba Janet, ni taarifa mbaya? Akaniuliza pale Nuru na huku alikuwa anatazama kwa mshangao. Sikujua kabisa namaliza kitu gani, na mpaka namaliza kuisimulia hii story leo hii tarehe 16 mwezi wa 6 mwaka 2021 bado sijamuuliza kabisa ukweli mke wangu, na bado sijakutana na Mama Tony ambaye huyu alisharudi hapa Dar es Salaam kwa mume wake. Ilikuwa ni mara baada ya kujifungua salama kabisa miaka 4 iliyopita. Na pia bado sijakutana na Mama Rei ama Husna ambaye pia bado alikuwa anaishi Dodoma pamoja na mume wa mtu yule. Je, nifanyaje? Naitwa Felix Mwenda. Nambari zangu ni 0766 47 48 57. Simulizi zijazo ni nyingi tu. Huo ndio mwisho wa simulizi yetu ya Ilibakia Kiduchu Tu. Nikipata nafasi sasa nitakusimulia tena nimechukua maamuzi gani, kama nitamtafuta Mama Tony pamoja na Mama Rei ama namna gani. Maana kinachoendelea hapa inaonekana kwamba nilizaa na hii mejimama hii.